Natambua viko vyama vya siasa takribani vitano sita vilivyofanya maamuzi ninayaita maamuzi ya ajabu, yasiyo ya kidemokrasia, yasiyo ya kiungwana, yasiyozingatia misingi ya sheria na nchi ambayo inaendeshwa kwa misingi ya kidemokrasia. Viko vyama sita vilivyojitoa kushiriki kwenye uchaguzi huu, lakini viko vyama ambavyo havikujitoa na vikaendelea na uchaguzi huu. Mimi napenda kuvipongeza sana vyama vyote vya siasa ambavyo vimeshiriki uchaguzi huu. Vimeonyesha ukomavu wa hali ya juu wa kidemokrasia, lakini pia ukomavu wa hali ya juu wa kiuongozi. Vyama ambavyo vimejitoa binafsi vimenisikitisha sana, na mimi sijaelewa kujitoa kwao. Walikuwa na lengo la kumshinikiza nani? Walikuwa na lengo la kumlazimisha nani? Au walikuwa na kusudi gani? Kwa sababu nimekuwa nikisikiliza madai ya vyama vilivyojitoa kushiriki uchaguzi huu, kwa kweli sijaona madai yenye mashiko ambayo kimsingi yasingeweza kutatuliwa kama kweli yapo kwa mujibu wa sheria kabla ya kuchukua hatua ya kujitoa. Kwa sababu sheria inasema wazi, malalamiko mengi ambayo vyama vilivyojitoa wameyaleta kwa umma wa Tanzania na kutaka kuaminisha jumuiya za kimataifa ya kwamba wanaonewa ndani ya taifa letu, wameyaleta baada ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kufanya uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo vyama hivi vikaja na malalamiko ya kwamba wagombea wao wengi wamekatwa, hawakuteuliwa, na kwa sababu hawakuteuliwa wakaamua kuja na maazimio ya kutokushiriki uchaguzi. Mimi binafsi ninasema maamuzi haya ni ya ajabu sana, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi na sheria zilizosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, mgombea yeyote yule ambaye aliwasilisha fomu, alirejesha fomu na hakuteuliwa, alikuwa na haki ya kuwasilisha pingamizi kupinga yeye kutokuteuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Na baada ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kutoa maamuzi yake, kama hakuridhika, maana yake kama msimamizi wa uchaguzi angesingemrejesha, alikuwa na haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa. Na kama angesingeridhika na maamuzi ya kamati ya rufaa, alikuwa na haki mara baada ya uchaguzi huu ambao umekwisha jana, maana yake kuanzia leo, alikuwa na fursa ya kwenda mahakamani kufungua kesi kupinga ushindi wa yule aliyeshinda, lakini pia kupinga maamuzi yaliyomwengua kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Sasa maamuzi walioyachukua ya kujitoa kwenye uchaguzi ni maamuzi ya ajabu ambayo yamewanyima sasa hata haki ya kwenda mahakamani. Maana yake kama ukuwasilisha pingamizi haukukata rufaa, maana yake sasa hata kwenda mahakamani huwezi kwenda. Mambo haya, maamuzi haya yamefanywa na viongozi wachache wa vyama hivi na yameathiri wagombea wote nchi nzima wa vyama vyao kutokana tu na miemko na maamuzi ambayo hayakuzingatia sheria. Sasa mimi nipende tu kuwashauri na kuwaomba kwamba wakati mwingine kwenye uchaguzi ambao unakuja wasome sheria na kuzingatia maelekezo ya sheria na taratibu za kisheria. Wasikubali kuendesha vyama vyao kwa miemuko, wasikubali kuendesha vyama vyao kwa kufuata nini watu wanasema kwenye mitandao ya kijamii. Nchi haiwezi kuendeshwa na mitandao ya kijamii, wala vyama vya siasa haviwezi kuendeshwa na mitandao ya kijamii. Lazima wazingatie sheria za nchi zinasema nini, na wanapokuwa na malalamiko yoyote watumie mbinu za kisheria ili waweze kupata haki yao. Na mimi kwa kweli ninawapa pole kwa sababu maamuzi waliofanya ni maamuzi ya ajabu sana na ambayo yamewagharimu. Sasa vyama vile havina uwakilishi wowote kwenye serikali ya mitaa. Wanategemea kwamba mwakani watashinda kwenye uchaguzi mkuu. Unapokosa uwakilishi kwenye serikali ya mtaa, usitegemee mwakani kwenye uchaguzi mkuu utafanya vizuri. Kwa sababu unapokuwa na nguvu kuanzia ngazi ya msingi, ambako kule ndiko wako Watanzania walio wengi, ndiko waliko watu, wewe unategemeaje kuja kushinda uchaguzi mkuu? Kwa mimi vyama hivi nimeshaviona kwa mtazamo wangu na ndio uhalisia kwamba vimeshapoteza dira, na ninaamini mwakani Chama cha Mapinduzi kina nafasi kubwa ya kushinda zaidi ya asilimia 95. Kwa sababu kwa ushindi ambao Chama cha Mapinduzi kimeupata ni ushindi mkubwa sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninaamini kimeendelea na kwa ushindi huu kitaendelea kujiimarisha sana. Huu ndio uwazi.
Kwa hiyo mwakani mimi niviambie vyama ambavyo vimejitoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wasimtafute mchawi ni nani. Mchawi ni wao wenyewe. Wasitafute kumnyoshea yeyote kidole mwakani. CCM itakaposhinda kwa zaidi ya asilimia 95 mpaka 99, wasimnyoshee mtu yote kidole. Wajilaumu kwa maamuzi walioyafanya kwenye kutokushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na mimi nawaambia kabisa, maamuzi waliofanya ni maamuzi ya ovyo, yatawagharimu. Maamuzi waliofanya kutokushiriki uchaguzi huu kinyume na sheria, kinyume na taratibu, wameacha kufuata kanuni za kisheria, wameacha kufuata kanuni zinazosimamia uchaguzi huu, wakaamua kuongozwa na mihemuko na majadiliano na malumbano ya mitandao ya kijamii na kufanya maamuzi. Nina uhakika mwakani Chama cha Mapinduzi kitapata ushindi wa kishindo sana. Unapokuwa na viongozi wa serikali za mitaa, ngazi za vitongoji, ngazi za vijiji, ngazi za mitaa, wanakipa chama husika nguvu kubwa sana, hasa pale wanapojituma kutekeleza majukumu yao na kushikamana na Watanzania kuwaletea maendeleo. Mimi wito wangu tu kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioshinda kwenye ngazi za vitongoji, vijiji na mitaa, nendeni mkafanye kazi kwelikweli. Jueni ya kwamba mwakani tuna uchaguzi mkuu. Kafanyeni kazi kwelikweli, kawatumikieni Watanzania, kashughulikeni na shida za Watanzania, jengeni muunganiko na spirit alionayo Rais Magufuli, morali alionayo, nia alionayo ya kuwatumikia Watanzania. Ninyi nendeni kaunganisheni nguvu hiyo, watumikieni Watanzania, pambaneni kweli kweli, waleteni maendeleo, shikamaneni kupigania maslahi ya wananchi wanyonge kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Msitangulize maslahi yenu mbele. Ninaamini viongozi hao wa CCM walioshinda kwa kishindo wakitimiza majukumu yao vizuri na kuwatumikia Watanzania, mimi nina uhakika mwakani hatuna upinzani. Mapema kabisa kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge mpaka nafasi ya rais, Chama cha Mapinduzi kina uhakika wa kushinda zaidi ya asilimia 95 mpaka 99, kwa sababu kimejijenga kuanzia ngazi ya mashina, ngazi ya chini kabisa. Na tatizo kubwa tulilonalo kwenye hivi vyama, mimi napenda kusema hata jumuiya ya kimataifa ijue na Watanzania wajue, vyama hivi vingi vya siasa hasa vilivyojitoa, Chadema, ACT, sijui CUF, ni vyama ambavyo havina misingi huko chini. Tatizo hivi vyama vinadhani kwamba vinaweza vikajijenga kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naviuliza, ni Watanzania wangapi wako kwenye Facebook? Ni Watanzania wangapi wako kwenye hiyo Twitter ambayo mnaitumia kuendesha propaganda za hovyo na vibaraka wenu? Ni Watanzania wangapi wako Instagram? Vitu vingine tunashindwa kureason na tunasema sisi ni wasomi na ni wataalamu. Mnadhani kwamba mtaiendesha nchi na kujenga vyama vyenu kukubalika kwa Watanzania kwa kupeleka propaganda nyepesi na zisizo na hoja kwenye mitandao ya kijamii. Mnatumia vibaraka wenu kwenye mitandao ya kijamii ya Twitter, Instagram na kudhani ya kwamba mna uwezo wa kujenga hoja na kukubalika kwa Watanzania kupitia mitandao ya kijamii. Watanzania wanahitaji maji, Watanzania wanahitaji elimu bure ambayo Rais Magufuli anatoa. Watanzania wanahitaji barabara mpaka kule kwenye wilaya zao vijijini waweze kusafirisha mazao yao. Watanzania wanahitaji umeme. Haya yote ndiyo ambayo Rais Magufuli anafanya na serikali yake. Ninyi msipobadilika na kuamua kujijenga kuanzia kwenye ngazi ya mashina, hamtakiweza Chama cha Mapinduzi. Mtapiga propaganda, Watanzania wataona wendo wazimu kama ambavyo wameona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wamechagua Chama cha Mapinduzi, sasa wanasubiria kuapishwa wawatumikie Watanzania. Watanzania si punguani, wanajielewa na wanaelewa wanachokifanya na wanaona nini ambacho kinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wapinzani msipobadilika, hivi vyama vitakufa, na hasa baada ya uchaguzi mkuu mwakani, mimi naamini mtapoteana. Kwa utaratibu huu wa kuwatumia vibaraka hawa kwenye mitandao ya kijamii ya Twitter na kudhani kwamba kwa sababu wana mashabiki kwenye mitandao ya Twitter ndivyo Watanzania walivyo, mmepotea ndugu zangu, mmekosa mwelekeo na mwakani mtajuta. Mimi niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi waendelee kuchapa kazi. Endeleeni kuimarisha mashina, endeleeni kutumikia Watanzania na kugusa maisha yao. Hawa jamaa ambao wao wanadhani kwamba wanajenga mashina yao kwenye mitandao ya kijamii, waache waendelee kupoteza muda. Lakini alamu walioipata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa inatoa alamu nyingine kwamba mwakani uchaguzi mkuu CCM inakwenda kushinda kwa ushindo.
Na wasipobadilika na kuanza kujijenga kwenye ngazi ya mashina huku chini na kuanza kushughulika na watu kwenye ngazi ya mashina, hivi vyama vitakufa. Otherwise labda vijitathmini na kutafuta viongozi wengine. Na changamoto hivi vyama sasa vinaanza kulilialia mpaka kuwang'ang'ania watu ambao wamekaa kwenye madaraka zaidi ya miaka 20. Hivi vyama vya ajabu sana. Kuna chama kimoja kina uchaguzi, nimesikia vijana wake wamejiorganize, wamekwenda kumchukulia fomu mwenyekiti ambaye amekaa kwenye uongozi zaidi ya miaka 20, Chadema. Nimeambia Chadema vijana wamejiorganize, wamekwenda kumchukulia mwenyekiti wao Mbowe uongozi. Huyu bwana amekaa muda mrefu, miaka takriban 20. Hakuna jipya, chama ndio kinazidi kufa. Madiwani wanaondoka, wabunge wanaondoka, wanachama wanaondoka. Na sasa hivi kwa maamuzi ya ovyo yaliyofanyika kujitoa kwenye serikali za mitaa, ndio wananchi wengi wameona hawana maana, na ndio maana watu wamefanya uchaguzi na nchi imetulia na viongozi waliochaguliwa Chama cha Mapinduzi na kwenda kupiga kazi. Hivi vyama vinafikiria namna gani? Mnamng'ang'ania mtu ambaye ina maana ninyi hamna mtu mbadala kwenye vyama vyenu, hamjajiandaa. Maana unapokuwa kiongozi, moja ya sifa ya kiongozi ni kuhakikisha unaandaa mrithi wako.